Nashukuru sana mzee. Mungu ni mwema. God is good kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Video, it's a nice video actually. Ideas nzima za video zilitoka kwa nani?
Well, idea nzima za video zilitoka kwangu kwa sababu mi napenda sana mziki wa Kiafrika. Kwa hiyo kuna videos nyingi niliangalia nika catch up idea kutokea pale, then nikaunganisha ndo nikaja na idea ile pale.
Okay.
Yeah.
Yeah. Beda, nini kilimfanya Beda kidogo awe kidogo kwa ajili ya kuachia project zake?
Mipango, so unajua mziki apart from huduma ni biashara pia, lakini unahitaji mipango pia. So kwenye kujiandaa na kuset vitu ndo unakuta unachukua muda, lakini Mungu ni mwema. Tumeanza 2024 vizuri na tutaendelea actually.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa wakati wa muhimu sana mwaka jana Hope Zone ulishare stage moja na Ambwene Mwasongwe bila shaka.
Exactly.
What was the experience?
Ilikuwa blessing kwangu kwa sababu si unajua Ambwene ni mwimbaji mkubwa katika industry. So kwangu ilikuwa baraka ku bless jukwaa pamoja na kakaangu ambaye amekuwa akini-inspire sana. Nimekuwa nikibarikiwa sana na uandishi wake. Ilikuwa kubwa sana kwangu, I say.
Okay.
Yeah.
Beda Andrew, unafanya mziki wa live au recording?
Well, mziki wa live bado sija prove kwa watu kama anafanya, so ni jambo la kusubiri kuona je ninafanya ama la. Lakini kwa sasa hivi bado mimi naweza kusema ni mwimbaji wa mshindo nyuma.
Beda, nimekushuhudia kwenye live recording nyingi sana. You know that toka kule Iringa mpaka hapa Dar es Salaam nimeshuhudia live recording zako nyingi.
Yeah.
Pengine tutegemee wewe kuandaa live concert yako mwaka huu.
Ya ndio maana nimesema ni swala la mimi kukaa chini kuanza kujiandaa kufanya mazoezi kwa sababu live ni kipengele kidogo. So ni swala la mimi sasa kujifua kuona je ninaweza kufanya live. Lakini hopefully mimi namwamini Mungu inaweza ikawa ninaweza. Yeah.
Umesema Ambwene anakuinspire na Ambwene sasa hivi anafanya live music. Wewe kwa upande wako vipi, atakuinspire au?
We anani-inspire, sikwambie mtu anani-inspire sana. Kitu kikubwa anachoni-inspire bro Ambwene ni uandishi wake. So kwa sababu kaingia kwenye live platform, nitajitahidi na mimi kuwa inspired kwa hicho anachokifanya. Yeah, ni swala la muda tunasema. Yeah.
Bana, Messi ndo huyo hapa, tunategemea kumuona masaa machache yajayo.
Yeah, sure.
Tunaamini pengine naye anaweza kuwa amekuinspire kwa namna moja ama nyingine, kutokana ni mtu ambaye amekuwa akifuatilia gospel artist sana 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 wasanii wa Tanzania na hata East Africa kiujumla.
Yeah.
Una lipi la kumwongelea Messi?
Mercy Chinwo ni mwimbaji mkubwa. And I hope you guys all know that Mercy Chinwo ni mwimbaji mkubwa. Kitu kikubwa anachonivutia ni energy yake katika presentation ya nyimbo anazozifanya. Ana present wimbo kwa energy kubwa ambayo hata wewe ambaye uko kwenye audience lazima ufeel that energy. So hicho ndo ninachokuwa nabarikiwa sana nikimsikia Mercy anafanya.
Okay?
Yeah.
Yeah. Pengine tutegemee labda kuona Beda Andrew sasa akitoka akifanya collaboration labda na wasanii wakubwa labda East Africa tuseme.
Yeah, kwa sababu nimeshaanza kufanya collaboration mwaka jana na moja kati ya watu ambao wamekuwa wakini bless kama kaka Ambwene. So it's my time sasa kufanya na wasanii wakubwa wa nje huko. Kwa sababu namshukuru Mungu nimeshiriki kwenye project ya msanii mmoja mkubwa wa Kenya. Sitopenda kumtaja lakini ni project kubwa, nimeshiriki katika uandishi wa nyimbo. Mungu ni mwema aisee.
Waimbaji wengi wa nyimbo za Injili mnaenda sana nje kuliko hapa ndani. Hii ina sababu ya nini?
Tunaenda nje kwa sababu pengine Mungu ametubless tu, wa nje wanaona sasa na sisi vitu tunavyovifanya. Kwa hiyo hata ndani tupo na tunafanya matukio kama hivi. Matukio leo unaona kabisa kuna waimbaji wengi wa ndani. So ni baraka tu Mungu ametubless, tunaanza kuvuka mipaka, muziki wetu unakuwa.
Sawa, asante.
Barikiwe sana.
Thank you so much. Thank you. God bless you.
Thank you so much.
Thank